Marafiki wabaya watakutenganisha na watu wengine. Wewe kwa maisha yako unachangia 10% tu ya kufanikisha maisha yako. 90% ya mafanikio ya mwanadamu yanatokana na watu wengine. 90% ya maisha yako yamejengwa na watu wengine. Wewe hata kama uwe tajiri namna gani, hata kama uwe na uwezo mkubwa namna gani, hata kama uwe bilionea, hata kama uwe msomi namna gani, uwezo, the capacity ya mwisho ambayo unaweza kuyajenga maisha yako ni 10%.
Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Angalia marafiki zako. Sio wote watakao kuambia songa mbele. Wengi watakwambia rudi nyuma au baki hapo hapo usiende popote. 5, marafiki wabaya watakushusha thamani badala ya kukupandisha thamani yako. Marafiki wabaya watashusha thamani yako badala ya kuipandisha thamani yako. Hapa nazungumza leo sumu ya marafiki wabaya. Hivi marafiki zako unapojiangalia, unapowatathmini, wanaipandisha thamani yako au wanakushusha? Wanakuonyesha jinsi ambavyo we ni wa muhimu au wanakuonyesha jinsi ambavyo we hufai? Wanakuonyesha jinsi ambavyo wanakuhitaji au wanakuonyesha jinsi ambavyo huhitajiki? Ukishaona mtu anatoa kauli za kukuonyesha wewe hufai na huyo mtu anajiita ni rafiki yako, weka chini. Kuna kipengele kinakuja cha pili baada ya hii ni sehemu A. Sehemu B inakuja kuzungumzia marafiki wa kuwachinjia baharini mwaka 2020. Nimekuandalia kabisa kipengele na nimekiandika kabisa, marafiki wa kuwachinjia baharini mwaka 2020. Usimwache hata mmoja. Nitakutajia aina, ziko aina 20 za marafiki wa kuwachinjia baharini. Kwa hiyo naanza kukutangulizia kwanza juu ya hawa marafiki wenye sumu, alafu baadaye nitakuja kuonyesha aina za marafiki. Nikikwambia aina hii, basi unajua hii unapeleka wapi? Baharini na kisu kikali. Yeah. Kuna level huwezi kwenda mpaka uache aina ya marafiki fulani. Kuna kiwango huwezi kufika mpaka ubadilishe listi ya marafiki zako. Kama hautabadilisha listi ya marafiki zako, kuna aina ya marafiki ambao milele watakufanya usipige hatua yoyote wala usiingie katika level ya juu kabisa. Na kwa sababu hao ni marafiki wabaya, hao hawatakiwi kutunzwa wala hawatakiwi kukopeshwa, hao wanatakiwa kupelekwa baharini. Nitakuja huko baadaye. Jambo la tano, la sita, marafiki wabaya. La tano nimesema marafiki wabaya watakushusha thamani badala ya kukupandisha thamani yako. Jambo la sita, marafiki wabaya wana sumu itakayo kumaliza taratibu. Marafiki wabaya sumu yao ni mbaya, kwa sababu wale wengine sumu yao ni kali, unajua kabisa amenitemea sumu hapa, nasikia kizunguzungu ni fulani alinitemea. Lakini marafiki wabaya wana sumu ambayo inakufyonza taratibu, inakulegeza taratibu, inakuua taratibu. Ni kama panya anayeuma huku anapulizia. Ni marafiki ambao wanakuchekea, wanakuonyesha tuko pamoja, tulikumwe. Lakini kumbe nyuma ya pazia wanakusagasaga taratibu, wanakutafuna taratibu, na wewe bila kujua, kumbe wanakumaliza. Na kuna mtu alisema ukitaka kumuua chura kwa urahisi bila yeye kujua kama unamuua, mchukue chura aliye hai, mweke kwenye kalai, alafu lichukue lile kalai lenye maji ya baridi, libandike kwenye moto. Litakapoanza kalai kuchemka, chura atakuwa anafurahia, anasema da, Akakajua kaleo kanachoma mpaka kwenye ngozi. Yaani chura atakuwa anajiweka kabisa hivi, kajua kampige. Kumbe ni moto ule. Yeye anajiona lile karai anadhani yuko mtoni. Akisikia ile heat, ule moto, lile joto la moto, anafikiri ni jua la asubuhi ndo linachoma, kumbe yuko kwenye moto. Wakati maji yakianza kutokota, hawezi kutoka tena kwenye karai, hawezi kuruka. Hapo ni kutapatapa, ni kutapatapa na kutapatapa, na mwisho wa siku anakufa. Kumbe aliwekwa kwenye karai la maji ya baridi, likawekwa kwenye moto, akadhani ni jua. Kuna marafiki ambao wanayachukua maisha yako wanayaweka kwenye karai. Wewe unadhani ni jua linakupiga, unadhani ni vitamini unapata, kumbe ni marafiki zako wamekubandika kwenye karai, wanasubiria karai litokote, wanasubiria ni wakati gani utakata roho. Nataka nikwambie mwaka 2020 Mungu akuepushe na marafiki kama hao. Mwaka 2020 Mungu apishe mbali marafiki kama hao. Mungu akupe marafiki ambao watakuonyesha upendo wa kweli. Jambo la saba, marafiki wabaya huharibu mahusiano yako na watu wengine. Marafiki wabaya huharibu mahusiano yako na watu wengine. Watakwambia, fulani wa nini? Bwana fulani tumtoe kwenye kundi letu. Bwana fulani hakufai. Atakuwa anakuletea umbea wa fulani ili umchukie fulani, umpende yeye. Umpende yeye tu. Marafiki wabaya watakutenganisha na watu wengine. Na kanuni za uongozi zinasema wewe kwa maisha yako unachangia 10% tu ya kufanikisha maisha yako. 90% ya mafanikio ya mwanadamu yanatokana na watu wengine. 90% ya maisha yako yamejengwa na watu wengine. Wewe hata kama uwe tajiri namna gani, hata kama uwe na uwezo mkubwa namna gani, hata kama uwe bilionea, hata kama uwe msomi namna gani, uwezo, the capacity ya mwisho ambayo unaweza kuyajenga maisha yako ni 10%. 90%, 90% utategemea watu wengine wakujenge. Nguo uliyovaa nani amekupa? Ulitoa wapi nguo uliyovaa? Kuna mtu alikuuzia. Kwa hiyo kuna mtu amechangia, asingekuuzia ungebaki uchi leo. Kuna mtu ilibidi akanunue nguo mahali ndo aje akuuzie. Kama umeshonewa, kuna fundi ndo aliyeshona hiyo nguo. Kuna mtu alitengeneza hicho kitambaa ndo fundi akapata cha kushona. Na fundi hata kama angetaka kushona, kama kungekuwa na mtu ambaye alitengeneza mashine ya kushonea, hata fundi angebaki na kitambaa mkononi, asingeweza kushona. Wewe umekuja hapa umetumia usafiri. Hata kama ni gari lako umeendesha, kuna mtu alitengeneza hilo gari ndio wewe ukanunua. Na kuna mtu alilinunua akalitoa Japani akalileta hapa ndio wewe ukalinunua. Kama umekuja na daladala, kuna mtu ambaye alinunua daladala ili akodishe watu wapande abiria walipe nauli kidogo kidogo mje hapa. Hujaja kwa miguu. Kuna mtu amechangia wewe kufika mahali hapa. Nguo ulizovaa kuna mtu amechangia kukuvalisha wewe. Chakula unachokula kuna mtu amechangia. Kuna mama ntilie mahali amekaa pale ndio wewe umekula. Kuna mama anauza mboga mboga, kuna mtu anauza nyama, ndio anauza nyama ndio wewe umepata nyama umenunua buchani umekula. Kuna mtu alienda kumfuata ng'ombe Dodoma, Singida, akamsafirisha akamleta hapa, ndio mwingine akamnunua akampeleka kule mnadani wapi kule Machinjioni, akachinjwa mpaka amefika buchani. Kuna mtu amefanya hiyo kazi, hujafanya wewe. 90% ya maisha ya mwanadamu yanategemea watu wengine. Sasa kwa nini rafiki anakutenganisha na watu wakati hao watu ndio unaowahitaji kwa ajili ya kuboresha maisha yako? Namba 7, 8, namba 8, rafiki wabaya watakuwekea mtego utumbukie shimoni.
Anajua kabisa huyu hapa hawezi. Wanakutegea kitu ambacho kitakufanya udumbukie. Wanakufanyia jambo ambalo litakufanya uaibike. Mtego. Utumbukie shimoni. Tumuone kama atasoma. Tuone kama watoto wake wataenda shule. Tuone kama mke wake atafanikiwa. Tuone kama mke wake atazaa. Tuone kama mke wake atafanikiwa. Tuone kama mume wake atafanikiwa. Wengine wanaenda mpaka kwa waganga wa kienyeji kukutengenezea shimo litakalo kufanya utumbukie, upotelee humo ndani. Leo hii nawakemea katika jina la Yesu wote wanaokutengenezea mashimo, wao ndio watumbukie katika jina la Yesu. Kila shimo ambalo adui zako anakutengenezea, yeye ndio ataingia humo katika jina la Yesu Kristo. Niliona clip moja ya jamaa mmoja ambaye alikuwa katika maombi ametibua ufalme wa giza. Basi wale wachawi wakaja kumuondoa siku hiyo, wamekuja wametokea usiku na jeneza. Wakaliweka lile jeneza, wakamwagia dawa zao pale, wakalifunua, alafu wakawa wanambeba yule mtumishi, wanamwambia aingie kwenye lile jeneza ili ndio maisha yake yaishie hapo. Yule mtumishi ukiangalia ile klipu alikuwa ameshika Biblia akasema, ninaye tumaini, ninaye Yesu ambaye ni mkuu kuliko ninyi wachawi. Hamwezi kuniingiza kwenye hili jeneza, na wewe hili jeneza uliolileta ni wewe ndio utakayeingia humu na sio mimi. Yule mchawi akamwambia, nimeshawafanya watumishi kama wewe kibao, huwezi kunishinda. Leo lazima uingie kwenye hili jeneza. Yule mtumishi alianza kupiga maombi. Na akapiga maombi akamwambia, sitaki maombi ya kukusambaratisha, ya kukutoesha, nataka maombi ya kukuingiza humu kwenye hili jeneza. Wewe ndio utaingia kwenye hili jeneza. Yule mtumishi akaanza kupiga maombi, piga maombi, piga maombi. Yule mchawi akaanza kulegea taratibu taratibu, akaanza mwenyewe kujiingiza kwenye jeneza. Halafu yule mtumishi akaomba, akafunika lile jeneza, akaanza kuomba moto wa Mungu, moto wa Mungu uje ulilambe lile jeneza, likaanza kuwaka moto. Leo hii nataka watu wote wanaokuwekea jeneza wao ndio waingie kwenye ile jeneza. Watu wote wanaotamani usifanikiwe wao ndio wasifanikiwe. Wale watu wote wanaotamani kuumwa wao ndio watangulie Muhimbili. Wale wote wanaotamani ufe wao ndio watangulie makaburini. Na wewe utabaki salama mwaka 2020. Na wewe utafanikiwa mwaka 2020. Bwana atakuzidisha mwaka 2020.
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.